Kidogo.
Hamna noma.
Goma linaanza, unafungua kwenye verse, unasema wamezoea kuona mi natoka kihuni na maflana na majeans, shusha chini, leo ni kitu kileo kiutu uzima, mwendo wa suti na mokasini.
Kiutu uzima.
First of all, idea ya mokasini ilikuja vipi mpaka ikamleta Jay Moe huyu ambaye tunamuona kwa sasa? Ndio Jay Moe ambaye labda amekuwa akienda site wakati akiwa anafanya issue zake za entrepreneurship, ndo muonekano huu, labda idea ikaja au imekuwa inspired na nini?
Niliona kwamba imekuwa inspired na mimi zaidi.
Mhm.
Na imekuwa inspired pia na muziki unaoendelea sasa hivi. Ndio maana nikaona kuna hiyo room naweza kuelezea kitu hicho alafu kikapata majibu chanya.
Yeah.
Sio kwamba nilivyokuwa niko kimya ndo nilikuwa napiga sana masuti.
Mhm.
Nadhani masuti nimeanza kupiga sasa hivi zaidi ya nilivyokuwa kimya.
Yeah.
Nilikuwa nahitaji hiyo image ya Jay Moe wa sasa hivi.
Mhm.
Kwa sababu yule Jay Moe ambaye anavaa ma t-shirt, anavaa ma jersey, anavaa ma sijui snapback na ma Jordan, ni Jay Moe ambaye amefanya hivyo kuanzia enzi za Bisho, enzi za kama unataka dem, enzi za Zeze.
Snapback. Mhm.
Umeelewa? Sasa Jay Moe yeye sio mtu ambaye anabadilisha hairstyle sana. Kwa hiyo unakuta yeye ni kipara karibia miaka yake yote.
Mhm.
Kwa hiyo kwa msanii mwingine anaweza tu akabadilisha nywele akapata image nzuri nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Jay Moe ilimchukua muda kwamba sasa nahitaji nije na hiyo boss kazi swag.
Mhm.
Mhm.
Umeelewa bwana?
Mhm.
Mhm.
Ehe, alafu pia kwa sababu nahitaji nimekuja na theme nyingine, slogan inaitwa corporate rap.
Oh yeah, corporate rap.
Ah ah.
I like that. I like that.
Ehe, kwa hiyo hii rap unaofanya sasa hivi iko corporate zaidi.
Ni corporate. Oh yeah.
Mhm.
Na sio tu kwenye Mokasini.
Mm.
Kwenye project yote ambayo tunaifanya sasa hivi, music video ambayo tunaiachia tarehe 17 ambayo itakuwa second single ya Mokasini.
Mm. Mhm. Yeah.
Hiyo tu kuwatoa hofu kwamba wale bwana anakujaga na nyimbo moja kali afu anaingia mitini.
Yeah.
Sasa hivi siingii mitini.
Unakuja na the whole album?
Yeah, album nakuja nayo na hii ndo single ya kwanza Mokasini featuring Country Boy.
Mhm. Oh yeah. Oh yeah.
Album inaitwa Famous,
Mhm.
Mhm.
alafu kwenye mabano A Living Legend.
A living legend.
Okay.
Yes,
Oh yeah.
Okay.
kwa hiyo ni fall kwa kifupi chake.
Mm. Okay.
Ambayo hiyo pia na yenyewe ni corporate rap.
Corporate rap.
Though last time ulitu promise mockumentary ambayo mpaka leo haijatoka.
Yes.
Mhm.
Sasa tumeiflip kwa sababu mi nilivyo, kitu nikikirekodi leo, kesho naweza nikakikataa.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo hata vijana wangu wanafurahia kwamba project zimeanza kutoka, kwa sababu wanaona we mzee, ingewezekana ikafika mwezi wa 7 hii Mokasini yenyewe ikafumuliwa fumuliwa isiwe hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanashukuru kwamba sasa hivi natangaza hata huu ujio wa album.
Mm.
Oh yeah.
Yeah, tumetoka kwenye mockumentary ambayo tulitaka tuitoe ili tuonyeshe hiyo documentary ya Jay Moe.
Okay.
Oh yeah.
Project ambayo tumetaka tuitoe karibu miaka 10 iliyopita.
Mhm.
Mhm.
Sasa hivi Jay Moe amekuwa mkubwa kuliko mockumentary.
Mm.
Kwa
So you need something more.
hiyo tunaona kabisa huyu jamaa sasa hivi amekuwa a living legend.
Mm.
Tunahitaji tuilete hiyo picha ya msanii ambaye mara yake ya mwisho kutoa album ya kwake ni miaka 20 iliyopita.
Mm. Mm.
Albamu yangu ya pili ambayo ndo ya mwisho ilikuwa Mawazo 2004.
Mawazo. Mm.
Kwa hiyo nataka niwaonyeshe watu huyu jamaa atawezaje kuja na album kali baada ya miaka 20.
20 years.
Okay.
Yes.
Kwenye Mokasini umetaja majina ya designers na wengi ni designers wa nje. Bongo hujaona designer yoyote yule wa suti na ukampa shout out na nini? Na your favorite designers ni nani na nani kwenye suti?
Kwa Bongo au wapi?
Kwa kwanza tukianzia kwa wa nje then na wabongo.
Kwa nje mimi na madesigner tofauti kwa sababu natafuta testi tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo tukizungumzia kama Europe, nitachagua brand mbili, nitachagua Kingsman ambao ni Mwingereza, madude ya James Bond yale kuanzia James Bond wa kwanza mpaka Daniel Craig, wote wanapiga Kingsman.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na unaona suits, maana Mwingereza bwana
Mhm.
Mm.
ndo aliye visualize hiyo suti kwamba bwana watu watakuwa wanavaa hivi.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo lazima niwagee credit yao. Alafu brand nyingine Wataliano unajua huko Milani
Mm.
Mhm.
huko ni hatari. Kwa hiyo Christian Louboutin lazima apatikane,
Ingie, yes.
Mhm.
Mtaliano.
Mhm.
Alafu wa Japan.
Mhm.
Okay.
Wa Japan wana wakali wa suti. Ukiangalia mamovie ya Japan, Sterling wanapigana mapanga huku wamevaa suti.
Mm. Umevaa suti.
Mhm.
Zile ni Kenzo.
Ndio maana anasema I got suit like Jongwe, suit by Kenzo.
Oh yeah.
Kwa hiyo brand ya Kenzo ya Wajep naizimia, Paul Smith naizimia, yeah, Paul Smith naizimia sana.
Yeah, Paul Smith, yeah.
Mtu kama John Legend, ile masuti yake anaopiga ni ma Paul Smith yale.
Okay.
Kwa hiyo yaman, na mtu kama Pitbull.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni muonekano fulani nataka niendende kama kina Pitbull, kama King Kaka hivi basi.
Ukae humo. Bongo Jona Designers.
Bongo designers wengi na wakubali, nasemaje kabisa, mtu kama JM International ni mfalme kabisa, ana test yake ya ushonaji na kitambaa, kwa sababu mtu ambaye anapenda masuala ya fashion, especially vitu kama suti, hiyo texture ina matter zaidi, kitambaa ndo mchongo.
Mhm. Mm. Oh yeah.
Mtu anapenda suit kutokana na kitambaa chake. Kwa hiyo mtu kama JM nampenda kwa sababu watu wengi ambao wanawatengenezea suti tunawaona mitandaoni pamoja na nyie. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wow, huyu jamaa sio poa.
Mm. Oh yeah.
Kuna mtu mwingine kama Outfit by Mickey, umeelewa bwana, shout out sana kwake kwa sababu kwenye hata video ya Mokasini amevalisha country, umeelewa bwana.
Mhm.
Mtu kama Victor William ni designer mkali ambaye alitutengenezea kwenye Judgmental na Young Dar es Salaam na Mr Blue. Kwa hiyo wapo ambao wa nyumbani hapa nakubali kazi zao sana, lakini nilitaka kuwafungua watu na hizo brand.
Yeah.
Unajua, kwa sababu vijana wengi hawavai sana casual hiyo kiofisi zaidi.
Mm.
Vijana wengi wanavaa hizi brand za urban, ndio maana wanajua zaidi kuhusu Jordan, wanajua zaidi kuhusu sijui Kevin Durant, Air Force One.
Mhm. Mm. Air Force ni. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nimewatoa huko, nimewaleta kwamba bwana, nyinyi mnajifanya Wanyamwezi, sasa hivi inabidi tuanze kupiga hii. Huwezi amini, shout out sana kwa AY.
Yeah.
AY kanitumia mpaka Christian Louboutin yake kwenye simu.
Oh yeah.
Akaniambia ujue Jmo wewe Mnyamwezi sana, hichi kiatu nimekinunua $2,000 mo nacho mpaka leo kina zaidi ya miaka 10 na sijawahi kumsikia Mtanzania yoyote akitaja hilo neno Christian Louboutin.
Mm. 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 Mm.
Ndio umekuja kulitaja yeye kwenye huu wimbo. Hem, subiri kwanza. Unamjua tena tajiri ya Mbwene na mambo yake.
Eh, ndiyo. Zee.
Master kabisa, mara hapo hapo kanitumia picha. Unaona hilo jambo?
Eh.
Kitu cha red button chini.
Hatari.
Hatari kabisa.
Okay.
Jamani.
Unyama ni mwingi.
So baada ya kujipata sasa, baada ya ile tathmini ya ile miaka 10 na mingine na mingine ambayo ilienda, baada ya kujipata sasa rasmi Jay Moe umerudi kwenye game.
Mm.
Ndio. Kabisa nimerudi kwenye game rasmi kabisa na nataka sana kufanya muziki sasa hivi kwa sababu muda mzuri wa kufanya muziki na washabiki wanataka ni ufanye huo muziki na pia nafasi ya kuufanya kwenye huo ubora nimekuwa nayo.
Umerudi kwenye game. Okay. Okay. Okay.
Itakuwa motivation kwa vijana. Jmo wa zamani alikuwa na manyimbo makali, lakini watu walikuwa wanalalamika kwa nini hatoi ma music video ya hizo nyimbo.
Yeah.
Okay.
Matokeo yake nyimbo kibao famous, sijui cheza kwa step, zote hazikupata music video. Kwa hiyo kuanzia hizo zama nilizorudi ambazo nilikuja na Pesa Madafu, Nisaidie Kushare, Me Bata and Me and You, hizo zote nne nilikuja na music video zake.
Bata. Yeah.
Video, yeah.
Kwa hiyo tunarudi kwenye huo huo utaratibu ambao watu wanapenda kutoka kwa Jmo. Kwa hiyo itakuwa ni ngoma na chupa yake, ngoma na chupa yake.
Baada ya ngoma. Sasa hivi watu wanaamini kwamba muziki unalipa, na ndio maana unaona tunaona kwenye mitandao ya kijamii like kupitia muziki mtu anashare kitu ambacho amekipata kupitia muziki na nini. Kutakuwa tena kuna tathmini mara baada ya sasa hivi kurudi, baada ya kujipata kwenye vitu vingine and then unarudi rasmi kwenye game. Baada ya muda fulani kutakuwa tena kuna tathmini ya kutaka kujua kwamba okay, baada ya muda huu ambao nimerudi kwenye game kitu gani ambacho nimekipata kupitia muziki.
Kabisa. Tena sasa hivi itakuwa sio poa. Jamani, nataka niwaonyeshe watu kwamba tunaweza tukafanya muziki na ukawa na faida kubwa kama unavyosema. Watu sasa hivi umewafaidisha kuliko hata zamani. Sasa hivi unakuta unaweza ukawa umeenda kufanya endorsement ya duka hili, mwenye duka wa duka la pili akakuona naye akaomba pia ufanye hiyo biashara, vitu ambavyo zamani utaishia tu, ndo yule, napenda mziki wako, vimeisha. Kwa hiyo sasa hivi faida iko kubwa zaidi kuliko zamani, na ndio maana Jmo anataka ufanye huo mziki wa corporate zaidi, kwa sababu naona mashavu yangu mengi sana nimepishana nayo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nimekuja kuchukua mashavu yangu jamani.
Kwa hiyo hizi show za kwenye stage sasa hivi wamsahau Jmo, kwa maana kwenye majukwaa ya uwanjani, sijui clubs, sasa hivi unadili na corporate peke yake.
Hadi huko pia wataniona, lakini nitakuja na hiyo presentation iliyokuwa iko so corporate.
Okay. Okay.
Yeah.
Inagusa sehemu zote.
Yeah.
So nataka mimi nibaki pale kwenye Moccasin. Una collection ya suti kama ngapi right now?
Nyingi na collection nyingi za suits kwa sababu nilijua nataka nitoe wimbo unaitwa Mokasini na nilijua nitaufanya uwe single ya kwanza. Kwa hiyo na niliplani hiyo kwamba nataka sasa hivi nije na huu muonekano. Muonekano ambao nikiitwa kwenye interview ya radio, yes, iwe interview ya radio, iwe wapi, sehemu pekee labda watu wataniona nimevaa hiyo jeans na namna gani, labda kwenye show mara chache chache, lakini vinginevyo huko huko kwenye show tutakuwa tumechomekea, tumepiga shati Versace, alafu watu wakiangalia na chini pia umepiga
Una maintain.
Mokasini.
Versace. Kwa hiyo watu wataona, ah, bwana huyu jamaa noma, watasahau kwamba lazima uvae tena ma jeans na ma Jordan.
Majins na maflana.
Kwa hiyo
So collection kama ngapi?
collections ziko nyingi, zinaweza zikafika zaidi ya 10, kwa sababu kwa watu ambao wamefuatilia kuanzia last week wanaona huyu mzee kila siku, kila nyumba tofauti ambayo anaenda akiwa amepiga jumba tofauti. Natembea na majumba, baba mwenye majumba.
Ah, baba.
Yeah, kwa hiyo collection ziko tofauti tofauti kabisa na madesigner tofauti.
I like that. I like that. Yeah.
Ni tulivyoenda kushuti SA hiyo way back na hizo music video zangu nyingine ambazo zitakuja muda si mrefu, ilinipa muda rahisi wa kuweza kupita huko kwenye ma mall na hizo ma shopping center ili niweze sasa ku collect hizo suits ambazo unajua bwana wapi washikaji, bwana wapi kuna ma discount, twenzetu mnaenda hapo, maana vinginevyo huwezi ku afford
Yeah, na country. Yeah. It's crazy.
Unatoboka. Oh, yeah.
yeah, inabidi ucheze na ma discount ili uweze kuvaa hizo ma Louis V na vitu kama hivyo.
Yeah, after 5 years ngoma ya Mokasini ndio umesema comeback yako na ngoma ambayo inakuja kutambulisha ujio wa album yako na kumtambulisha Jay Moe kwenye muonekano mwingine.
Ndio.
Uliamini kitu gani kwa Country Boy mpaka ukaona umpe hii nafasi kwenye project kubwa kama hii, yet kukiwa kuna rappers wengi ambao wanafanya poa, wasanii na kila kitu? Pengine ingekuwa kwa mtu mwingine angesema hii project nataka 100% nifanye mimi mwenyewe kwa sababu ndio inakuhusu na ndio inafanya introduction, lakini ukampa nafasi Country.
Ndio.
Ilikuwa pia unafanya kwa sababu kwa kushirikisha kwenye way back au kitu gani ulikiona kwake?
Kitu ambacho cha kuchekesha au kitu ambacho watu wengi hawakijui, mimi ni Country alivyonitumia file ya ni rekodi huo wimbo wake wa Way Back, na mimi nafanya na Daz Knowledge, na Country pia anafanya na Daz Knowledge, na Lunya pia anafanya na Daz Knowledge.
Way back, yeah.
Kwa hiyo kuna katimu fulani hapo tunajikuta tunaangukia kwa producer mmoja, kama sio Daz basi Ami Wave. Kwa hiyo beat katengeneza Ami, Country kanitumia hiyo ngoma, tulikutana kwa Daz, mimi ndo naondoka, yeye ndo anafika pa. Ah, bro, bora nimekutana na wewe, kuna idea fulani nataka kama turudishe ile Jmo Ngwe.
The Switch.